Jamani, masuala ya ukatili yamekuwa mengi. Leo akina mama wamekuwa wanaachiwa majukumu nyumbani ya kulisha, wamegeuka wao ndo wanaume. Mwanamke toka anaamka asubuhi anapambana na nyumba mpaka jioni. Mababa muda wa kufanya kazi hatuna, na wakati mwingine unaweza kwenda kufanya kazi ukarudi, una uhakika hichi kilichokuwepo ni kidogo sana, lakini ukimpa kile kile kidogo mwanamke anashukuru, lakini kile kile kidogo ukiendelea kukizuia, manake tunawazeesha wanawake. Majukumu yamekuwa mingi kwa kina mama, tuwapunguzie majukumu akina mama, mbali ya kupika na kukosha vyombo na kufanya vitu vingine, lakini wana majukumu ya kuwashughulikia sasa watoto kwa uniform, mabuku na kila kitu. Baba anazuia, mama anahangaika na mimba peke yake, haendi kliniki mpaka siku ya kujifungua, na baba yumo ndani. Tunasababisha vifo vya akina mama. Sasa tunapowazuia wakawa hawaendi kliniki, jamani, tunasababisha vifo vya wake zetu. Ninaomba sana, kesi za kina mama wakati wa kujifungua zimekuwa nyingi, na wakati mwingine tukiangalia mama utamwona hana hata lile gamba la kliniki, kwa sababu tunasema kuwa tunapoachana tuachane kwa wema. Mara nyingi watu wakiachana wanaachana kwa ugomvi. Kwa hivyo kuachana kwetu tunasababisha kutoshughulikia watoto. Utamuona mama na watoto watano aanze kuwashughulikia asubuhi, mchana, jioni. Kuachana kupo, lakini tutambue kuwa kabla ya kuachana bibi na bwana lazima watambue mustakabali mzima wa watoto wao. Lakini bado tumekuwa tunapokea kesi za kina baba, jamani, tunaendelea kubaka watoto wetu. Ubakaji umekuwa mkubwa. Tuna kesi mababa wamebaka watoto wao wa kuwazaa. Haipendezi kufanya mambo kama yale ya jinai, hayapendezi. Baba ambaye unaaminiwa kwenye familia, ule familia alafu unabaka, kwa kweli haipendezi. Na tunasema hivyo kwa sababu vibakio mnavyo nyinyi wanaume. Leo mtoto unamtegemea kuja awe kuwa kiongozi wa nchi hii, mtoto wa miaka 6 ameharibiwa, mtoto wa miaka 8 ameharibiwa, na akili yake inaharibika vile vile kuona kwa yeye kafanyiwa tendo lile akiwa mdogo. Jamani, tuwe makini sana na watoto wetu. Nataka nigusie suala zima la mikopo. Mikopo jamani imetoka. Tunapata shida sana kwa upande hususan wa mashamba. Tumekuwa hii fursa ya mikopo hatuitumii. Hii fursa ya mikopo imekuwa haitumiki. Tunakaa hatufuatilii mikopo, vikundi havijasajiliwa na ushirika, vingine vimesajiliwa hawafuatilii, mbele vinakuwaje? Tunaomba sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka mikopo ya aina mbili. Kuna mikopo ya 442, lakini kuna mikopo kupitia CRDB na kuna mikopo kupitia TCB. Jamani, mikopo hii haina riba, msikae tu mkasema manake serikali tupe pesa. Serikali haiwezi kukugaia wewe pesa, wewe ukakope pesa, faida yako uchukue mwenyewe, serikali irudishie ili kile chake. Manake huwezi kuchukua milioni 2 au 3, huwezi kuzirudisha. Lakini kwa 300,000 kwa hapo nazi unaweza kuuza baba. Huna utu uzima huo wako, usiuze nazi. Pale unaweka nazi, watu wanakuja wananunua moja moja, zinamaliza. Wakati nimekuja hapa nilimwona brother pana nazi mbili pale. Yuko hapo yule brother alikuwa anauza nazi. Kasimama akawa watu wanakuja wananunua nazi. Kwa hivyo tusijifanye tena tushafika miaka 70 ndio tena ndo hatuwezi tena kazi, tunakaa tunacheza kera mtu. Kama unaweza kucheza kera mna nazi unaweza kuuza. Nunua japo mkaa, eka ndani. Uza mkaa wa 500 500, wa elfu elfu. Sijui tumeelewana? Ili kwa sababu pesa zipo za serikali na hizi pesa hazina riba. Kama pesa zipo hazina riba, ni lazima tuzitumie. Na kuzitumia kwako usiombe pesa nyingi. Jikushanyeni kama kikundi cha watu 10, 15, semeni tunaenda ushirika, mnaenda ushirika, mnaenda zenu kujiunga ushirika. Mkimaliza pale mnaanza process za kuomba mkopo. Mwisho kabisa nimekuja kuzungumzia suala zima la daftari la uandikishaji wapiga kura.
Ambalo litaanza mwezi wa pili tarehe mosi. Tunakuombeni sana, ikifika wakati ukajiandikishe ili upate haki yako ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Sijui tumeelewana? Kwa sababu wakati mwingine tunachukulia kuwa sisi hatuwezi kugombea. Hapo brother, unaweza kugombea uwakilishi ama ubunge, bwana unaocheka. Unaweza kugombea uwakilishi hapo ama ubunge ama udiwani. Tunasema hivi jamani, kujiandikisha, mkajiandikishe wanaume na wanawake, mkajiandikishe kwenye daftari la kudumu la uandikishaji wapiga kura waliokuwa hawajajiandikisha, ili upate fursa ya kuchagua na kuchaguliwa. Jamani, hii Zanzibar ni nchi ya amani na utulivu. Akina baba, tuzungumze na vijana wetu. Suala la kuvunja amani, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, watu wakianzisha vurugu, serikali haitokubali. Na tunasema hivyo kwa sababu ikitokezea vurugu Zanzibar, waathirika wakubwa ni wanawake na watoto. Nyinyi wanaume mnapanda vidau mnaondoka, wanawake wanabaki na watoto. Hakuna mzazi atakayekubali mzazi wa kike akaondoka wanawe amewacha ndani. Kwa hivyo nakuombeni sana, tudumishe amani, wake zetu waendelee na majukumu ya kazi, waweze kushughulikia hiyo nyumba.
Sisemi vipo, lakini nasema vinatokea. Naomba kupitia mkutano huu leo iwe mwisho kukomesha hivyo vitendo. Hawa vijana wetu wanahitaji kwamba kesho sisi sote hatuwezi tena chochote. Hao vijana ndio litakalokuwa taifa la kesho. Mwalimu ndo huyo unayemfanyia udhalilishaji, daktari ndo huyo huyo, shehe ndo huyo huyo, mwalimu ndo huyo huyo, waziri na kila mtu. Na wala usijipe tamaa kwamba mimi niliko evo nitakuja mwanangu atakuja kwa daktari toka lini? Atakuja kwa waziri kwa nini? Tunaona si tunaye makamu wa pili, si atoka hapa petu. Sasa kama hakusomeshwa tungefika wapi? Kama alizalilishwa tungempata wapi makamu? Lakini mkurugenzi alizungumza hapa kuhusu swala la daftari. Tunategemea mnamo tarehe mosi mwezi wa pili daftari litekuwepo kwenye shehia yetu. Daftari linarudiwa, nitakuwa ni siku tatu tu, tarehe mosi, tarehe pili na tarehe tatu. Kwa hiyo uliko kokote, basi jitahidi siku tatu hizo zisikupite. Ikiwa unazo sifa za kujiandikisha, jitahidi ndani ya siku tatu hizo uwe kushakuwemo kwenye daftari. Kweli sisi sote tumashahidi kwamba uchaguzi wa mwaka jana uliopita, miaka mitano uliopita, kuna watu tulikutana ng'ambo, tushavuka huko, wanaojua kuogelea waliogelea, waliokuwa hawajui walichukua vidao. Lakini tulikimbia sisi tu wanaume, wanawake na watoto tulioacha nyumbani. Mtu yoyote atakayeanza chokochoko akaanza kutuchafua, tutamshughulikia kabla ya daftari. Kwa hiyo naomba tusifike huko.
Ni wananchi tunazungumza daftari kwamba daftari litakapokuja hiyo tarehe 1, wananchi wote tumehamasisha sisi kwamba wananchi wote wote wote, kila aliyokuwa anahusika kupiga kura ende kujiandikisha. Alokuwa akishatimia miaka ya kupiga ya kujiandikisha aende kujiandikisha, asibakishe mtu tamoja, tutahakikisha sie.